Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na mawaziri wote mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mawaziri wastaafu waliokuwa wakiongoza wizara hii mliopo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Kinana, waheshimiwa wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wabunge kiongozwa na wabunge wa Kamati ya Nje, Ulinzi na Usalama, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa mashirika ya kimataifa mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na makatibu wakuu wengine mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wastaafu mliowahi kuongoza wizara hii, Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi na wakuu wengine wa majeshi wastaafu mliopo nasi, Luteni Jenerali Salim Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi na wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na wakuu wa jeshi hili wastaafu, Kanali Makame Abdallah Daima, mkuu wa JKU na wakuu wa JKU wastaafu mliopo nasi, mgeni wetu kutoka Zambia, Chief of National Service of Zambia, Luteni General Matili Sorochi, wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa kimila, machifu wenzangu nimewaona, makamanda wapiganaji na vijana mliopo, nikitambua kwa upekee uwepo wa Operation Kambarage, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 60 ya JKT oye! Waheshimiwa, namshukuru sana Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa jeshi, majeshi ya ulinzi, na Meja Jenerali Rajab Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu na lenye umuhimu wa kipekee kabisa katika jeshi letu na taifa kwa ujumla. Umuhimu wa jeshi hili umedhihirishwa leo kwa kuwepo dola yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. Tuliohudhuria leo hapa ni serikali ikiwakilishwa na rais, lakini makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wetu na makatibu wakuu na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali wako hapa. Lakini pamoja nasi ni Mheshimiwa Spika, katibu wa Bunge na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo hapa. Pande mwingine ni jaji mkuu, mwanasheria mkuu na viongozi mbalimbali wa mhimili wa mahakama wako nao pia hapa. Pamoja nasi kuna chama, wakuu wa chama kilichoweka serikali madarakani na wenyewe wako hapa. Hii inaonesha umuhimu mkubwa wa sherehe hizi, lakini chombo hiki chokuja kukipa nguvu katika kuadhimisha miaka 60 ya uwepo wake. Nataka niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri na makubwa ya sherehe hizi zilizoadhimishwa kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 7 hadi leo kufikia kilele. Kwa kweli zinaakisi uzito wa tukio lenyewe. Hapa uwanjani Mimi na wenzangu tumevutiwa sana na gwaride, na kwa kweli lazima niseme vijana wa gwaride wamewiva. Na hapa Jenerali Mkunda ulijionea mwenyewe jinsi vijana walivyochapa gwaride hapa. Na nilikuwa najiuliza hivi hao vijana watatoka hapa waende chuo waingie maofisini au watarudi jeshini? Sasa hilo jenerali umejionea mwenyewe hapa. Kwa hiyo vijana wamechapa vizuri gwaride. Lakini pamoja na maonyesho yaliyopita hapa ya shughuli mbalimbali za JKT, Suma JKT, kwa kweli nayo Suma inakuwa kwa viwango, tunawashukuru sana. Vile vile tumepata burudani murua kabisa kupitia vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo vinakuzwa ndani ya jeshi hili. Hii inadhihirisha kwamba jeshi letu lina vipaji vingi na inafurahisha sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, miaka 60 iliyopita tarehe 10 Julai mwaka 1963 Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi. Hatua hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa azimio la kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 4 1963 chini ya uongozi wa Rais wa awamu ya kwanza na muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mtazamo wa Baba wa Taifa, msukumo wa kuanzisha Jeshi la Kujenga Taifa ulitokana na haja ya kuwajengea vijana wa Kitanzania utayari wa kulitumikia taifa lao. Na hapa naomba ninukuu maneno yake. Alisema, umuhimu wa JKT unatokana na taifa kuhitaji huduma ya vijana na vijana kuitikia wito huo wa kulitumikia taifa lao kwa jukumu lolote. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na umuhimu wa JKT katika kuandaa vijana, mwaka 1964 wakati akihutubia vijana wa JKT kwenye kambi ya Mgulani, Baba wa Taifa alisisitiza kwamba JKT lingekuwa lango kuu ambalo kila kijana atalazimika kulipita kabla ya kwenda kulitumikia taifa katika nafasi mbalimbali. Na huku ndiko tunakotaka kuelekea. Na ndiyo maana mkuu wa JKT amesema kwamba kwa mwaka huu namba ya vijana walioingia, wale waliomaliza form 6, imeongezeka sana. Na ni matumaini yetu kwamba kila mwaka namba hii itaendelea kuongezeka, mbali ya vijana wanaokwenda kwa hiari kujitolea. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Lakini hapa pia naomba ninukuu maneno ya Baba wa Taifa. Alisema kwamba tumeunda kundi hili la kujenga taifa. Ni nia ya serikali kwamba hapa watapita watu wa aina zote. Kesho na kesho kutwa hapa, yani watapita watu wa aina zote kesho na kesho kutwa. Hapa ndiyo mlango mkuu. Kama hukupitia hapa huingii mahali pengine popote, pengine sharti upitie ndio uende kwengine. Mwisho wa kunukuu. Ndio maana mafunzo haya yalianza kwa utaratibu wa kujitolea, lakini kutokana na umuhimu wake baadaye iliamuliwa iwe ni lazima kwa vijana wote wanaomaliza kidato cha sita kupitia na kuhitimu mafunzo hayo. Hata wale ambao wanamaliza vyuo kwa bahati mbaya hawakupita, wanarudi tena kwenda kufanya wajibu wao. Na kama ilivyoelezwa hapa, Jeshi la Kujenga Taifa lilianza na vijana 11 wakiwa makatibu wa umoja wa vijana watano pamoja na walimu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Nimeambiwa na tumesikia wote hawa hapa kwamba kati yao ni mmoja tu, Bi Zainabu Kiango, ndiye ambaye amebaki, naye kwa sababu ya umri hakuweza kufika hapa. Kwa hiyo tumuombee Mungu ampe afya yake, lakini na wale waliokwisha tangulia mbele ya haki tuombe Mwenyezi Mungu awarehemu na awape mapumziko ya amani. Hivyo kwa miaka yote 60 ya uwepo wa JKT, jeshi hili limekuwa likitekeleza dhima ya msingi ya kuwajengea vijana wetu utayari Wa kulitumikia taifa lao kwa njia mbalimbali. Kwanza ni kwa kujenga umoja, uzalendo, nidhamu na uadilifu miongoni mwa vijana. Sifa hizi ni za msingi sana kwa vijana ili waweze kutoa mchango wao kwa taifa. Bila shaka wengi tunaweza kuwatofautisha kati ya vijana waliopita JKT na wale ambao hawakupitia kwa vigezo vya nidhamu na uadilifu maeneo yao.
Let me start by congratulating you all, assuming as I do that you participated in elections, some of you, and that you are elected, and also